Si mwingine ni ndugu yetu ambaye amewasilisha mkasa huu, anaitwa Lameck. Na kuna mahali siku ya Ijumaa tuliishia. Lameck alitueleza babake amekwisha kufariki dunia na yeye Lameck hajawa tayari kubeba kile ambacho babake tangu akiwa yuko hai alitaka kumkabidhi. Babake alimueleza kwamba kuna vingi ambavyo nimempa kakako, nimempa ujuzi, nimempa maarifa kibao katika hii kitu ambacho nimekuwa nikifanya, lakini kipo kitu ambacho sijawahi kumpa mtu yoyote, yani sijawahi kumpa hata huyu kakako. Nataka nikupe wewe, nikikupa wewe nachoamini kitakulinda wewe pamoja na wadogo zako, yani na familia kwa ujumla, lakini kitanifaa sana. Lakini mimi sikuwa tayari kukipokea, sikutaka kujua ni kitu gani, lakini ninaambiwa ni mikoba, mikoba ya mzee anataka kunikabidhi. Ni kweli kaka amepewa elimu ya mambo ya tiba na ana ujuzi sasa wa kufanya tiba, lakini hajakabidhiwa rungu la kufanya hiyo jukumu. Kwa hiyo wazee na wananisihi sana nibebe kikombe hicho, lakini mimi siko tayari kwa hayo. Karibu sana msikilizaji, leo tusogee mbele zaidi tuyasikie mengi ambayo ndugu yetu Lameck anashare pamoja nasi. Anasema anayazungumza hayo kwa sababu naamini katika jamii zetu wako watu ambao wanaishi katika maisha ya namna hiyo. Kuna ushirikina, kuna uchawi katika familia, au inawezekana wewe ni mtoto wa mganga, au kwenye familia yenu kuna mtu ni mganga, au ni mama yako, ni bibi yako. Yani wapo watu katika jamii wana situation kama hizo. Upo sasa hivi kwenye mchakato wa kupewa mkoba na kuna mazingira yamekwambia lazima ubebe hiyo mikoba kwa sababu wewe ndio uliyechaguliwa. Naomba nisikie katika haya mimi ambayo unashare na jamii yangu. Ndio. Karibu sana. Karibu sana. Kumbuka unaweza ukatufuatilia pia kuyasikia yale ambayo tumekuandalia katika siku njema ya leo. Lameck anasema mazingara. Mimi nimeokota pesa. Najua wengi tunaokota. Inaweza ikatokea hiyo ukaokota pesa na kikawa ni kitu kizuri tu, ukajisikia vizuri tu. Hata mimi nimekuwa nikiokota hizi fedha. Nilimwambia rafiki yangu kwa mara nyingine, nimeokota hela. Sasa hii hela mimi sijaokota ndani kama zile ambazo ananiambia, inawezekanaje pesa ukote ndani? Ndani ina maana uliweka pesa ukasahau wewe mwenyewe. Siku ukija unashangaa hii pesa mbona sikujua kama niliweka hapa. Lakini haimaanishi kwamba umeokota nyumbani mwako. Ina maana ni wewe mwenyewe ulisahau hiyo pesa na sasa umeiona. Okay. Basi sasa nimeokota barabarani. Nimeokota tena sio shilingi 10,000 au shilingi 30,000. Nimeokota kibunda cha pesa. Jamani, namwambia huwezi amini, nimeokota pesa. Kwa nini mimi niokote pesa tu? Eti rafiki yangu, hebu niambie wewe umeokota pesa kama hivi? Mimi nakueleza, yani unalala unaamka unaokota pesa, kesho unakaa siku mbili tatu unaokota pesa. Rafiki yangu yeye alivyoitafsiri akasema inaweza ikawa ina ishara fulani kuokota pesa kwa mazingira kama hayo. Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema mimi nimeshawahi kusikia ukiona mtu unayeokota sana pesa ni ishara kwamba kuna madudu yanakufuatilia. Hasa nikamwambia nini hasa unachomaanisha? Kuokota pesa na habari ya madudu unamaanisha nini? Akaniambia mimi nasikia ni kama majini hivi. Yaani kama mtu anataka kukituma kitu kwako, anaweza akakituma kwa njia ya pesa. Unapookota ile pesa, ina maana hicho kitu kilichoagizwa kwako kinaweza kikakupata. Mimi nimeshasikia hivyo. Sijajua ukweli halisi wa hiki kitu. Lakini kuna kuokota pesa kwa hali ya kawaida. Ni kweli kuna mtu amedondosha hapo umeokota. Lakini kuna kuokota pesa kwa njia ambayo sio ya kawaida. Ina maana hii mimi unanieleza sio hali ya kawaida. Hicho sio kitu kinaweza kikamtokea mtu tu from nowhere. Nilimwambia inawezekana eh? Na okay. Sawa. Sasa mimi ninajua kile ambacho kimetokea nyumbani. Unaona? Nimekuwa na mazingira hapa ambayo siyaelewi. Huenda hiki ni mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea kutokea. Lameck anasema nilikuwa na uhitaji wa fedha. Nikasema kwa hiyo fedha hii ninatumia au fedha hii ninaitupa? Asikwambie mtu. Hakuna mtu anaweza akaokota pesa kama hivi alafu ukaambiwa sijui za majini ukatupa pesa. Unatupa pesa? Na una uhitaji wa pesa?
Unatupa pesa na wakati hapo nyumbani hakuna umeme. Unatupa pesa na wakati hapo nyumbani gesi imeisha, na hujui pesa utapata siku ngapi kutoka leo uweze kununua gesi hapo nyumbani. Unatupa pesa. Pesa imepatikana, pesa ishapata matumizi. Mimi nikasema potelea mbali bwana. Kwanza na uhakika gani katika kitu ambacho rafiki yangu amesema? Lameck anasema mimi nikatumia ile pesa nikafanya matumizi mengine ya hapa na pale ambayo ni muhimu sana yalikuwa kwa nyakati hizi. Lameck anasema basi nayakumbuka haya yote katika safari yangu ya maisha. Mimi Lameck nilizidi kuishi maisha yangu haya ambayo naishi hapa. Lameck anasema hali ya kuokota pesa tangu nilipookota ile pesa barabarani ilitulia. Sikuokota pesa. Siku moja niko kazini, niliambiwa na mmoja kati ya wafanyakazi wenzangu kwamba naitwa kwa bosi. Ni kawaida bosi anaweza kukuita na kukupa maelekezo au vyovyote vile. Nami haraka nilitii wito na nikaenda kuzungumza na bosi. Nimefika pale, bosi akaniambia, vipi, kwa nini unafanya mambo kama haya? Hiyo ndio sentensi yake ya kwanza ananiambia. Nikamwambia, kitu gani bosi? Akasema, ina maana wewe hujui? Ina maana wewe hujui? Nikamwambia sijakuelewa bosi, sijui chochote. Akasema mimi siwezi kuruhusu kitu kama hicho kwenye ofisi yangu. Sijui unanisikia? Siwezi kuruhusu hicho kitu kwenye ofisi yangu na sitakubali. Hili sio genge la wahuni. Hakuna wahuni mahali hapa. Lameck anasema unajua mimi sijui nilichokosea kwa sababu nimefika, nimefanya kazi yangu kwa ustadi, ni kitu gani kimetokea? Akaniambia nimekuita kwa sababu nataka nitamke kwa kinywa changu, hili sio genge la wahuni. Labda umeshazoea kwenye ofisi zingine kufanya upuuzi ambao unataka kuendekeza hapo ofisini kwangu. Nimefanya nini? Yaani mimi eti ndo sijui, lakini anajua huyu kiongozi wangu na viongozi wengine wote wanajua. Eti naelezwa mimi hapo ofisini imebainika ninatoka na msichana kimahusiano na natajua huyo msichana, lakini shida sio kutoka. Yani shida sio kutoka. Eti mimi na huyo msichana tumekuwa tukifanya mahusiano ya kimwili ofisini, na akisema unabisha nini? Yani utabisha kwa uthibitisho. Unadhani hii ofisi ipo ipo tu kama kigenge cha wahuni? Hadi kamera zinathibitisha. Unawezaje kugeuza ofisi kama genge la wahuni? Au ni pagare ili mnaweza mkafanya mambo yenu ya kiovu na kukaribisha nuksi kwenye ofisi? Jamani, ninazungumza na akili zangu timamu. Mimi sio mwenda wazimu na siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi sio mlevi wa pombe kwamba nilikunywa pombe zikanizidia zikanilemea. Nimekuja ofisini nikaona hakuna sehemu nyingine tunaweza tukatafuta faragha, faragha iko ofisini, tukafanya hayo matendo ofisini. Sijawahi. Alafu kitu kingine, huyu msichana mimi nimezoeana naye, yani ni rafiki yangu wa karibu, lakini hatuna mahusiano ya kimapenzi. Mimi nikamwambia bosi, hayo ni maneno ambayo bosi watu wanatengeneza. Mimi sijafanya kitendo kama hicho. Ninakuapia sijafanya kitu kama hicho mimi. Ndio Lameck. Lameck anasema nilitumia uwezo wangu mkubwa wa kujieleza ya kwamba sijatenda hivyo. Ni kitu gani huyu bosi anazungumza? Hawa viongozi wangu wanazungumza hivyo, navyoambiwa kuna kamera. Ni kweli kamera inanionyesha mimi nikifanya hayo? Inawezekanaje? Hizi ni habari za uvumi. Hizi ni habari za maadui zangu kutengeneza ili mwisho wa siku nifukuzwe kazi. Nilisikia kuugua sana. Na tangu hapo nilipewa barua na mwajiri wa ile ofisi. Nimepewa mapumziko na uchunguzi ukaendelea kufanyika. Na pale itakapobainika zaidi basi mimi watakuwa hawana la kunisaidia. Unajua, nilipata nafasi ya kuzungumza na huyu msichana, ananiambia hata mimi nashangaa.
Nimeitwa na mimi kuongea na naambiwa ni bora niseme ukweli nitasamehewa. Nawaambia hapana, mimi sijafanya kitu kama hicho. Nikiwaambia Lameck sio mpenzi wangu, ni rafiki yangu tu. Lakini wote tena wananisihi kwamba ni bora niseme ukweli kwa sababu inaonekana wewe umenishinikiza kwenye hicho kitendo. Haya mambo yanatokea wapi? Nimejikuta tu katika mazingira sielewi, nimepumzishwa nyumbani. Yaani niko nyumbani. Nimekaa wiki moja kimya. Wiki inayofuata na uliza hata wenzangu kuna nini kinachoendelea, mbona kimya, sipigiwi simu? Maana niliambiwa mpaka pale yule mwajiri atakaponipigia simu. Na baadaye ninaitwa ofisini, ninaambiwa nichukue barua yangu kwa mlinzi pale getini. Sio nije ofisini tuzungumze, nipite nichukue barua yangu getini. Nilichukua barua, nilisoma ile barua. Ni barua rasmi ya kuachishwa kazi kutokana na utovu wa nidhamu. Na utovu wa nidhamu yameelezwa maelezo pale. Ninafukuzwa kazi kwa sababu eti nimefanya uasherati katika ofisi. Unajua kuna mshikaji mmoja pale ofisini nilimwambia, rafiki yangu, mimi najua uko kwenye hicho kitengo, unaweza hata ukaniambia, hebu nione hiyo clip ambayo mimi nimeonekana nikiwa na huyo msichana, hata kama tunaingia tu kwenye hicho chumba ambacho mimi naambiwa kwamba nilifanya huo ubaya. Ananiambia nikwambie, unajua hata mimi sielewi vitu vimetokea wapi. Sielewi, unajua. Lakini ndio hivyo. Sijui ni akina nani walikuona, wewe mwenyewe ndio shahidi, wewe unajua katika hii kesi ilivyotokea. Lakini uthibitisho unaonekana ni kweli. Nikasema ni kweli vipi? Unawezaje watu wakanihukumu kama hakuna kitu cha kuthibitisha? Akasema sasa mpaka unazungumza ina maana kuna watu wamethibitisha, afu inaonekana sio mara moja, sio mara mbili, yani ni tabia zako. Namvuta huyo msichana huko, nafanya, lakini msichana yeye amerudishwa kazini. Yani ina maana zile wiki moja na wakati naendelea kungoja yule msichana akarudishwa kazini, mimi ndo nikafukuzwa. Lameck anasema hii ndo kazi ambayo nilikuwa naitegemea, hii ndo kazi ilikuwa imenifanya nikae hapa mjini, lakini nikaona it's okay, mimi ni mwanaume, mimi nimeumbwa kupambana kama mwanaume, na elimu nilokuwa nayo inawezekana ikawa sio level kubwa sana za kielimu, lakini naweza nikasimama na nikapambana. Kwa hiyo wazo la kuanza kutafuta kazi nyingine likawa na nafasi kubwa sana kwa sasa hivi, lakini kiukweli kusimamishwa kazi kwa ghafla kuliniumbisha sana, kwa sababu kwanza pia sijazoea kukaa nyumbani. Sasa unajikuta tu unashinda nyumbani, ulichonacho ndicho unatumia, hakuna kinachoingia. Lameck anasema basi nilianza kupambana kutafuta kazi huku na huku. Nazungumza hivi nikiwa na feel sana hii kitu mimi nazungumza. Lameck anasema nimetafuta kazi, nimetafuta kazi, hakuna mahali nilipata kazi. Yani ile kutafuta kazi ile unatafuta kazi, yani ile yenyewe, yani wewe unabeba CV zako mguu kwa mguu kwamba angalau nipate sehemu nijishikize. Nilienda mpaka sehemu, unafahamu hivi vituo vya mafuta tunazihitaje? Yes, kituo cha mafuta, hivi vituo vya mafuta. Hata hizo nilipita kituo kwa kituo, hakuna mahali nilipata kazi. Nikawa najua ni kwa sababu ya changamoto ya ajira. Ajira hakuna. Siku moja nimeenda sehemu kuomba kazi kwenye kampuni moja. Hiyo kampuni walikuwa wanachukua wafanyakazi wengi. Kutokana na hiyo kampuni wenyewe wanachukua wafanyakazi kufanya kazi ambazo mtapata training kwanza, halafu ndio mtaanza kufanya hizo kazi. Ni kazi za vibarua kwenye kampuni moja. Kwa hiyo sasa, kwa sababu nimeona kila kitu kinabana, hebu nipate hata hiyo kazi ambayo naweza nikafanya angalau ikanipa chochote. Unajua mahali umepanga, unaona unatakiwa uendeshe maisha kila siku, unatakiwa upate ulipe kodi hata kama ni kwa mwezi au unaweza ukalipa miezi mingapi. Na hapa kodi yangu mimi niliyolipa, ina maana siku zinasogea, kodi inaelekea kuisha. Natakiwa nipate chakula, nahitaji, yani mahitaji ni mengi, hata kama niko mimi mwenyewe, lakini mahitaji ni mengi. Nipate hata hicho kibarua cha kuniwezesha kupata 200 300. Kwa hiyo nimefika hapa nikapata nafasi, nikahojiwa pale, nikajieleza vizuri sana, najua kujieleza sana vizuri. Lakini nikwambie, yani Watu waliopata. Kuna mshikaji mmoja ambaye nilifika pale nikawa nazungumza naye, yani ni watu ambao wana elimu ndogo hata kuliko mimi. Sijajua vigezo wanavyotazama, lakini nikasema da, yani hata hizi kazi nimekosa. Yani hata hizi nimekosa. Unajua kuna kazi wewe umesomea kitu fulani, una professional fulani, unasema mimi nimesoma, hata una kadiploma, unaona una kadigrii kako. Kuna nafasi, kuna kazi zingine unasema hizi sio kazi zangu. Wanasema usichague kazi, unasema nizifanye hizi kwa season fulani. Hivi ni vibarua labda vya kulipwa posho, nifanye hivi vibarua. Mtu hata darasa la 7 anafanya. Nifanye hivi, hata hizo nimekosa. Nikasema labda ndio hivyo, labda hizi kazi zinafanywa kwa kujuana. Nikawaza hivyo. Naendelea kutafuta watu, jamani mimi mwenzenu, jamani nitafutieni. Kwa hiyo kuna washikaji wananiconnect na kazi. Kuna huyo mshikaji akaniambia, bwana kuna nafasi, kuna kampuni moja, nenda kajisikize, hiyo nafasi huwezi kukosa. Huyo ambaye anasimamia hapo kuwachuja watu ni mshikaji wangu. Nikamwambia poa. Nikamshukuru. Kwa hiyo naenda sasa kwenye kazi ambayo ninaunganishwa. Siendi kwamba nimeenda kama zile zingine kama bahati nasibu. Naenda kwa mtu ambaye ameelezwa kuhusu mimi. Yaani hizi si unajua kuunganishiwa. Ehe, nimefika pale. Nimekutana na mshikaji. Tumeongea vizuri. Akaniambia poa, mimi nitakucheki. Piga simu, hapokei. Namwambia yule mshikaji, nampigia mshikaji hapokei simu zangu. Vipi? Piga simu, hapokei. Nikafunga safari, nikamfuata. Akaniambia, unajua kuna mtu mmoja hapo ofisini alikuwa na ndugu yake, kwa hiyo ile nafasi ambayo utakiwa ukae wewe ikawa hakuna namna, labda ungoje wakati mwingine. Sasa nawezaje kuendelea kuwa mjini? Nawezaje kuendelea kukaa mjini na wakati sasa mambo yameshazidi kuwa magumu? Mambo yamekuwa magumu. Nikasema nifanye nini sasa? Maana kama atatembea kila siku kutafuta ajira, sipati hata hivyo vibarua. Nifanye nini sasa? Niliwaza sana, hasa pale kodi ilipoisha, mwenye nyumba anataka kodi yake na sina namna ya kumlipa kodi zaidi ya kumwahidi kwamba nitakulipa. Lini nitakulipa? Nataka utamke utanilipa lini. Yaani sema ni tarehe 3 mwezi wa pili utanilipa, au ni tarehe 3 mwezi wa 6. Niambie utanilipa lini hela yangu ili nijue. Hata nikitamka ni uongo, kwa sababu sioni mwanga wa kupata pesa popote. Inafika kipindi hata kula yangu inakuwa ya shida. Hata kula yangu inakuwa ya shida. Unajua kuna maisha mtu unafika huna unachoingiza, washikaji wanakupiga tafu. Inafika kipindi watu hawapokei simu zako kwa sababu umekaa bench nje ya ajira kwa muda na hakuna kitu ambacho kinaweza kikakusaidia kwa mazingira yote ukapata pesa kwa ajili ya kuendesha maisha. Unakula msosi mara moja, lakini inafika kipindi hata msosi wa mara moja unakosekana. Lameki anasema nakumbuka siku moja niliumwa njaa sana. Niliumwa njaa sana. Wewe unaweza ukasema umeshindwa kutoka kwenda kutafuta. Umeshindwa kwenda kutoka mwanaume kwenda kubeba zege. Mtu mmoja anaweza akaniambia hivyo. Sio kwamba sijawahi kufanya. Nilishawahi kwenda kuona watu wanajenga. Nikamwambia naomba niwapige tafu angalau hata mtanipa hata hela ya kula. Walinikubalia, lakini mwisho wa siku walinitapeli pesa yangu. Hakuna kitu nafanya chochote chochote kinanipa matunda nikapata hata msosi wa mara moja kwa siku. Nakumbuka siku hiyo nilianza kutafuna mchele. Yaani kulikuwa na mchele kidogo. Nilikuwa tu natafuna mchele na kunywa maji, ndo nalala. Ulishawahi kufika level naishi unaenda kununua labda embe, unakula embe, unakula embe moja na ndo unakula kwa masaa 24 hilo tu. Lameki anasema nikajisemea ndani yangu, hapana, hii kitu sio ya kawaida. Hii kitu sio ya kawaida. Hapo mwenye nyumba amefika top, bwana ama kwangu. Ondoka kwangu, kwa sababu unavyoendelea kukaa deni inazidi kuwa kubwa na hautanilipa hiyo pesa ninavyokuona. Naomba tubaki tunadaiana hiyo pesa. Naomba ondoke ili nimpe nafasi mtu mwingine. Na akiniambia mwenye nyumba, kwa nini unajua mimi nakwambia hivyo? Kwa sababu hakunaga mtu ananitapeli pesa yangu.
Yani hata ukiondoka leo, hata ukikaa miaka 4 useme umekimbia, pesa yangu utalipa. Hii ni nyumba yangu nimeijenga kwa jasho langu mwenyewe. Hakuna mtu ananitapeli. Naomba utoke, nimepata mpangaji mwingine. Sijageuka, mpangaji kashatafutwa. Mpangaji anasema jamani, nataka kuhamia. Dalaji ananifukuza, mwenye nyumba ananifukuza, nimeitiwa watu wa serikali za mitaa, inabidi nihame. Na hapo mpaka inafikia hiyo stage, nilikuwa na vitu ambavyo nimejijenga navyo, nimevinunua mimi kama mimi Lameck, nikiwa nafanya shughuli zangu. Nilinunua TV, nilinunua sofa, nilinunua friji, nilinunua vyombo vyangu vizuri. Nikipata muda napika, nilikuwa na kakapeti kazuri. Nataka nikwambie, niliuza vitu, niliuza hadi kabati. Yaani mimi nilibaki nimesalia na kitanda. Hata mwenye nyumba alikuwa ananiambia nabeba kitu gani, kwa sababu hata TV niliuza. Nawezaje kukaa nikiwa sina hata pesa ya kula, hata umeme ni changamoto, na kati na kitu ndani. Kwa niliuza tena kwa bei ya hasara, ili mradi nipate chochote. Sasa naambiwa ondoka, ondoka. Sio kwamba mimi nyumbani eti tuna maisha magumu, hapana. Hapana. Mzazi wangu, babangu, marehemu babangu ameacha mifugo, tuna mifugo ya kutosha, tunazo nyumba ambazo zimepangishwa, tuna nyumba hizo hapo nyumbani. Hakuna kukosa chakula. Kukosa chakula ni mimi napambana naye huko mjini. Akasema sasa ngoja tu nione namna ya kurudi nyumbani. Lameck anasema nilifika mwisho wa kufikiri, nilifika mwisho, nikasema sasa nimesalenda, ngoja nirudi nyumbani kwa mama, kwa sababu mamangu yupo. Nirudi nyumbani kwa mama, siwezi kuendelea kuteseka. Maana mimi nilimwambia mama, mama mimi sitarudi. Mimi sitarudi huko nyumbani. Nitarudi baadaye sana, mpaka haya mambo vuguvugu, usumbufu uondoke kabisa. Lameck anatueleza haya, anasema haya nimeyapitia katika safari yangu ya maisha. Ndio. Lameck anasema basi niseme nini? Sikuwa na pesa ya kutumia nauli na mahitaji mengine ninavyokuwa safari. Nakumbuka nilimtafuta msichana mmoja, amekuwa rafiki yangu. Najua kuna watu ambao unaweza ukafahamiana nao wenyewe ni waga hawana shida. Unaweza ukamwomba leo akakwambia sina, lakini kesho akakwambia ngoja nikusaidie hata hii 3,000 ya kula. Unaona, naona kama huyo ndo alikuwa kama amesalia salia kwangu. Sio mpenzi wangu, ni rafiki, kwa sababu hata mwanamke ambaye nilikuwa nina mahusiano naye, yani yeye ndo akutumia muda mrefu sana, aliendelea na maisha yake, kwa sababu hakuna kitu nilichokuwa namsaidia zaidi. Alikuwa anakuja nyumbani, akija nyumbani namwambia, sasa ukija, unajua hata ukija huku nyumbani leo da mambo sio mazuri, hakuna chakula nini, kwa sababu hata mimi mwenyewe napambania tonge. Kwa hiyo atakuja pale, tutakaa, tutapiga story, labda ndo atakuwa amekuja na mchele nini, atapika, tunakula na niachie huo mchele, anaondoka. Kwa hiyo kama ikafika kipindi akaniona kama mzigo fulani, kwa sababu mtu unatarajia uone mabadiliko kwa mtu, hakuna mabadiliko, hali ni ngumu kuliko jana. Yaani kama mimi akaona namuegemea, afu na yeye mwenyewe ametoka familia ya mwenzangu na mimi, hali ni ngumu, maisha ni tight. Naona kama mbona sasa hivi na mimi nageuka tena naanza kuwa mlezi wa mtu mwenye akili zake timamu, bwana si ana ndugu zake atajijua. Kwa hiyo nilimtafuta huyo msichana nikamwambia, bwana mimi hapa sijakutafuta ili unisaidie pesa, nauza kitanda. Kama utakipenda kitanda changu mimi naomba nikuuzie. Kweli akakiona, tukakubaliana bei. Akaniambia sio kwamba na shida nacho sana, lakini kwa sababu umenieleza unataka kurudi nyumbani, basi ngoja nikichukue, nikipataga mteja nitakiuza. Nikamwambia asante sana, nashukuru sana. Kweli nikashukuru, akanipa hiyo pesa, na Lameck anasema ndio iliniwezesha nikafanya safari ya kurudi nyumbani. Nimerudi nyumbani, nilikutana na mama, moyo wangu ulikuwa na uchungu sana, nimeteseka sana. Na mama akanikuta nimekonda, Akaniambia, nini mwanangu? Nilimweleza mama tangu mambo yalipoanza mpaka mimi kufukuzwa kazi na kupoteza kile kibali cha kupata kazi. Nimehangaika mama, nimefika mahali nimefika mwisho. Nilimweleza mama mazingira ya kuokota pesa kabla mambo haya hayajaanza kunitokea. Mama akaniambia, mwanangu, mtu mmoja aliniambia sentensi hii, kama kijana wako ameteuliwa, itamgharimu sana kuishi maisha nje ya kazi anayopaswa kufanya. Usijiulize kwa nini unapitia haya, kwa sababu wanakutaka urudi ukafanye kazi zao. Mama akaniambia, na mtu huyu ameniambia inaweza ikagharimu hadi uhai wako. Nikamwambia mama, wewe unaamini hayo maneno? Unaamini kwamba mimi napatwa haya yote kwa sababu nimekataa kubeba hiyo mikoba? Akaniambia, kwa wewe unachokipitia ndio, hiyo ndio sababu. Nikamwambia mama, mimi siko tayari. Haijalishi itapitia mambo magumu kiasi gani, lakini siwezi kubeba hiyo mikoba. Siwezi. Hata kama nitakuwa mafukara kabisa, siwezi kubeba hiyo mikoba. Nakataa. Nakumbuka mamangu alilia sana. Alilia sana. Akasema, tufanye nini mwanangu? Tufanye nini sasa? Nikamwambia mama, nimerudi kwa sababu nimeona nirudi kwanza nikuone, angalau tuongee. Aliniambia, mama, kakako ndo ametawala kila kitu, anatunyanyasa sana, hatufanyii mambo mema. Mama alizungumza hayo akiwa na uchungu sana. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Lameck katika siku njema ya leo. Mapumziko nitarejea hivi punde. Yes.
TikTok Capital E EFM 103.3 Mbeya. Ripoti ya leo, ripoti ya leo. Ripoti ya leo, ripoti ya leo.
Ndugu yetu anaitwa Lameck. Lameck kijana wa Kitanzania akiwa anashare nasi haya katika safari yake ya maisha, na mimi niko hapa Veronica kukujuza haya mengi zaidi, na mwisho tuyasikie na tujifunze kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Lameck. Lameck anasema, nilimwambia mama shida ni nini? Akasema, unajua mzee wako alikuwa anasema huyu mtoto alikuja kugundua ana roho mbaya. Ana roho mbaya sana. Anavuja mali za babako kila siku. Nikamwambia isikupe shida mama, mimi nitaongea naye. Nitaongea naye. Akasema sawa. Sawa. Lameck anasema nilipata nafasi, nilimwona kaka. Sasa hivi yuko busy sana. Nimemkuta kaka amenawili, amekuwa na mashavu kweli kweli, maisha yako vizuri kwa sababu watu wakija kweli anapowatibia wanapata matokeo. Kwa nini watu wanaweza wakasafiri kutoka mbali kufuata mtu porini kabisa au eneo la mbali kabisa kutoka alipo? Unaweza ukawa unafanya lakini hakuna matokeo. Ina maana mwisho wa siku wale watu watakauka, maana hakuna matokeo. Wanasema Uongo waga una mwisho, unajua huwezi kuwadanganya watu kila siku. Lakini pale ambapo unawafanyia watu na wanaona matokeo, wanaambiana, lakini pia wanarudi tena. Na kwa wale ambao wana experience ya kwenda kwa waganga, wanaelewa kwa mganga uende mara moja. Kwa mganga unaenda, unaenda, unaenda tena, unaenda tena. Utarudi, utarudi tena. Ukifanikiwa utarudi tena. Kwa hiyo Mlowa aliendeleza kile ambacho mzee alikuwa amemwelekeza. Kwa hiyo watu wanaendelea kufurahi. Maisha yamekuwa mazuri kwa upande wake sana, na hiki ndicho alichokuwa anakitaka. Siku moja akae kwenye nafasi, apangilie pesa zinazoingia, pesa kwa pesa. Basi yote ni mema. Lameck anasema, nakumbuka nilimwambia kakangu, kila kitu kiko sawa, kwa nini unaniuliza hivyo mdogo wangu? Nikamwambia nauliza tu. Akasema hakuna kitu kinaniwia vigumu kuwaleta pamoja hao wanawake. Kila mmoja, yani mamdogo na huyu bi mdogo, kila siku anasema mimi nampendelea mamangu. Unaona? Nikiagiza kuku ziende, kwamba mimi naagiza kuku zaidi zinaenda kwa mamangu na sio wao. Nyama zikichinjwa hapa ni ng'ombe ni mbuzi, nikisema basi apewe kwanza mama, wanalalamika. Mambo ya ajabu sana haya. Wanawake wanaongea sana. Akimtaja yule mama mdogo, sio mamangu, yule bi mdogo ambaye mzee ni mke wake wa mwisho alikuwa, na maana mdogo kuliko hawa wote mama zetu. Anaongea sana. Anaongea sana, yani na ananikwaza sana mimi. Ananikwaza. Siku moja nimpata hasira nitaka nimbutue, unajua. Ananiambia mambo ambayo ya kipuuzi sana. Lakini mimi nikamwambia kaka, unatakiwa ujifunze kutoka kwa baba. Baba aliwezaje kuwa manage watu hao? Naamini wewe unajua misemo alitumia, unajua njia gani alitumia kuhakikisha kila mmoja ajione ana haki kwake. Kwa mfano, kama umeona wanalalamika sana kuhusu nyama, si kuku anapewa mama mkubwa tu, ingekuwa unapotaka kuwagawa unawaita wote. Na hivi ndivyo mzee alikuwa anafanya. Waite wote ili asiwepo mwenye manunguniko. Wagawane pale wote wakiwa wanaona. Hata kikibaki kidogo kigawanye, kila mmoja aondoke na kipande pande akapeke kwa ajili ya familia. Sitaki ya mambo hayo mimi. Siwezi nikawa nawaendekeza hivyo hawa. Siwezi, mimi nafanya kile ninachoona ni sawa. Wanapozidi kunipangia ndio mimi nakuwa nachukia. Mimi ndio napanga. Alizungumza hivyo nikanoti kwamba kaka amekuwa mkali sana. Kwa sababu alikuwa yuko busy, aliniambia tutapata nafasi mdogo wangu tutazungumza, ngoja nifanye kwanza kazi za watu. Nikamwambia sawa. Sawa kaka. Kwa sababu sijazungumza naye mengi zaidi, na aliniuliza mbona naona kama umepungua sana, shida ni nini? Kuna tatizo gani? Na ndio tukaingia kuzungumza mambo ya nyumbani. Kwa hiyo hatukupata muda wa kuzungumza nami kumueleza chochote. Sasa nilizungumza na mama mdogo, yani huyu bi mdogo wa baba. Alilalamika akasema, mzee wako alisema wewe ndio unabidi ukae hapo utuongoze sisi, utusaidie sisi, mwisho wa siku hawa watoto wetu watakuja kuchinjana. Unamwona kakako alivyokuwa na hasira, siku anataka kunipiga mimi, eti anataka kunipiga mimi. Nilimwambia nipige uone, utakaponipiga babako atafuka huko kutoka makaburini na atakuja kufundisha adabu. Mamdogo ndo alizungumza hayo. Anatunyanyasa akisema anawanyanyasa mamangu pamoja na yeye. Anatunyanyasa, kila kitu ni mama yake. Mbona babako hakuyafanya hayo? Kwa nini? Sisi imekuwa ni nadra hata kupata pesa. Hatupati pesa ambavyo mzee wako alikuwa akifanya mwisho wa mwezi. Kila mama hapa ana mahitaji yake. Mzee wako alikuwa akitupa pesa, yeye anapata pesa lakini hatupe sisi. Ndio maana mzee wako hakutaka akae kwenye hicho kiti. Wewe umekiacha hicho kiti, umekimbia, umeenda mjini, umepata kitu gani? Umepata kitu gani? Niambie, umepata kitu gani? Mama mdogo aliniambia hivyo. Nikamwambia mama mdogo, mimi nimeongea na kaka na naamini kila kitu kitakaa sawa.
Na kwa sababu nimekuja naweza nikaa tena wiki moja, kila kitu kitakuwa sawa. Akasema ana roho mbaya, ana roho mbaya kakaako. Sijai kuwaza yani. Sijai kuwaza. Mimi nakwambia kuna siku atatutimua hapa. Yule hashindwi hata siku moja kuja kuuza ili eneo. Nakwambia, maana ana roho mbaya. Basi nikamtuliza pale mamdogo, nikamwambia usijali mamdogo, kila kitu kitakuwa sawa, we tulia tu. Na mimi nilipata nafasi ya kumwambia kuongea na mama. Akasema nikwambie mwanangu, nikikwambia mimi utasema mimi mama yako naongea uongo. Kaka yako sio yule wa zamani. Ananifokea, ukinikuta ananiongelesha mimi, anamuongelesha mtoto mdogo anavyonifokea. Yaani tu akinikuta tu anaanza kufoka. Hata nikiangalia nimekosea wapi, sijui hata nilipokosea. Nikamwambia basi mama usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Akaniambia sawa mwanangu. Haya, anatueleza ndugu yetu anaitwa Lameck. Lameck anasema nikiwa niko hapa nyumbani, kaka kupata muda, kwa hiyo nikawa tu niko hapa nyumbani. Nimekaa hapa nyumbani siku 3 niko hapa. Nakumbuka siku moja mama amepika chakula, nimekula chakula, nikamwambia mama nataka nipumzike, nikaenda kulala. Sasa nimeenda kulala kwenye chumba ambacho hiki ni chumba mimi nimekuwa nikilala toka nikiwa niko mdogo. Yaani nikiwa hapa nyumbani ndio chumba changu nacholala. Nasema nikiwa hapa nyumbani kwa sababu majira mengi pia mimi nilikuwa niko naenda shule narudi, naenda shule narudi. Lakini hiki ndio chumba changu. Lameck anasema yani nimejilaza kwenye kitanda. Lameck anasema nikisema ni ndoto itakuwa sio sawa. Nikisema kwamba nimeota ndio itakuwa sio sawa. Yaani ni kama naona maono. Kuna mtu anaelewa nikisema kama naona maono. Yaani kuna vitu naviona kwa macho. Lameck anasema babangu nilimuona mbele yangu akitabasamu, na nguo aliyovaa babangu ni nguo yake pendwa sana ambayo anapenda sana kuivaa. Akaniambia, mwanangu, unataka vyote nilivyovitafuta katika ujana wangu ambavyo nimevitafuta kwa nguvu zangu zote, unataka vipotee vyote? Na utakaa hapo ukishuhudia vinapotea? Ni kwa sababu umegoma kufanya kazi yangu ambayo nimeifanya kwenye maisha yangu yote. Usipofanya hii kazi, huyu ndugu yako atawaua nyinyi nyote kwa tamaa, kwa sababu amekuwa mtu mbaya. Amka, anza kufanya hii kazi. Usiogope vita kutoka kwake. Hii vita utaishinda kwa sababu unayo nguvu ndani yako ya kuishinda hii vita. Lameck anasema, nakumbuka nilipiga kelele. Mama alikuja na kuniambia kuna nini? Nikamwambia mama, nimemuona baba. Nimemuona baba. Akaniambia, mwanangu, umewaza sana na hujaja huku siku nyingi. Hiki ni chumba umekuwa ukilala. Kuna kumbukumbu za kumhusu baba yako? Nikamwambia hapana. Akasema ni kweli mwanangu, babako alishalala, huwezi ukamuona. Nikamwambia nimemuona. Umewaza sana kuhusu mzee wako, ndio maana. Nikamwambia mama, hapana, usiseme nimewaza sana. Nimewaza sana, nimewaza sana kitu gani? Nakwambia nimemuona baba. Mama akanipa nafasi, nikamueleza kile ambacho nimekiona. Mama akasema inawezekana, inawezekana. Nami nimekuwa nikiota ndoto mzee wako akinionya sana, kwa nini na kufanya ushupaze shingo yako, akisema mimi sikupendi mwanangu, ungepumzika tu, tutaongea kesho. Lameck anasema nilimwambia mama sawa, tutaongea basi kesho. Nilipumzika. Nilikuja kushtushwa asubuhi sana mapema na hodi ambayo ilikuwa ikigongwa kwa nguvu kwenye nyumba yetu. Mimi nikatoka haraka haraka sana. Nilimkuta mzee wa rafiki wa baba. Sasa huyu mzee, kwa taarifa mimi niliyopewa, kaka alimfukuza. Huyu ni mzee ambaye baba amefanya naye kazi toka wakiwa huko vijana. Mimi nimezaliwa nimemkuta baba akiwa yuko na huyu mzee, lakini kaka alimfukuza na kumwambia aondoke, Abebe kilicho chake. Na yule mzee miaka mingi alimtumikia mzee, kwa hiyo hakuwahi kujijenga, maisha yake yalikuwa ni kwa mzee. Kwa hiyo sio kwamba ana makazi tofauti na makazi ambayo amekuwa akiishi baba. Na maelezo ya mama wote watatu kwamba huyu mzee ataishi hapa mpaka pale wakati wake wa kuishi utakapoisha, na atapata huduma zote zinazostahiki mpaka pale mwisho wa maisha yake. Hayo ni maneno ambayo mzee amezungumza na mama zangu wote wawili, na kaka alishaambiwa sana, na hata mimi najua huyu sio tu rafiki na baba, ni ndugu kabisa, na atakaa pamoja nasi mpaka hapo Mungu atakapomchukua. Lakini kaka alimfukuza na akasema aondoke. Naona alienda huko na kutaabika sana naye pia, kwa sababu hakuwa ni mtu ambaye amejijenga, hana mtoto, hana mke, hana ndugu, ndugu ndo sisi sasa na baba. Lameck anasema nilipomuona nilifurahi. Akaniambia, Lameck, kifo cha kaka yako kitakuwa kibaya sana. Nikamwambia kwa nini? Ananifukuza mimi? Anifukuze mimi mahali ambako ujana wangu wote mpaka nimefika umri wa uzee nimekuwa nikiifanya hii kazi. Nimekuwa nikimhudumia mzee wako tangu hapo, lakini hakujali lolote, alinifukuza. Nashukuru hata mama yako amekuwa akinisaidia sana huko niliko, lakini sikupendezwa kabisa na hiki kitu alichonifanyia. Mimi nikamwambia mzee, najua maagizo ambayo mzee alisema. Nafikiri kaka kuna mambo labda hajayazingatia. Nafikiri usiondoke. Ngoja wakuandalie chochote ule, halafu papambazuke vizuri, tutapata nafasi ya kuzungumza na kaka. Ndio. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Lameck. Lameck anasema basi kweli tulikaa na huyo mzee na tulipata nafasi ya kuzungumza na kaka. Kwa hiyo mimi nilienda na kwa kaka na huyo mzee. Kaka anakaa pale mahali baba alikuwa anakaa. Ile nafasi ambayo baba alikuwa anakaa, ile siti baba alikuwa anakaa, ndo kaka anakaa pale. Kwa hiyo mkitaka kuongea naye ina maana mnamfuata pale kwa heshima, kwa kumtii. Kwa hiyo nimefika pale na huyo mzee, kaka kwanza akasema, we mzee, ni nini tena umefuata? Ni nini tena umefuata? Basi mimi nikamwambia alikuja kunisalimia. Alikuja kunisalimia. Anataka nini? Unataka nini? Nini unataka? Tulishamalizana na wewe. Huna sababu ya kuwa mazingira haya. Utoke uende ukajitafutie maisha yako. Nenda katafute mke uoe, na kama inawezekana kwenye umri huu kupata watoto, nenda katafute watoto. Unakaa sasa uko hapa tu unalalamika, unakaa unazunguka kwenye hii nyumba, shida nini? Kaka alimwambia huyo mzee. Lakini mimi nikamwambia kaka, lakini unakumbuka maagizo ya baba alisema huyu mtu hapaswi kuondoka katika mazingira haya. Tutamlea mpaka pale Mungu atakapomchukua. Je, unakumbuka hayo? Lameck, achana na hao wazee. Nataka nikwambie achana na hizo habari hizo za kipuuzi, achana nazo. Alisema kwa sababu ni rafiki yake. Anakaa hapa anasumbua. Unajua huyu ana uchonganishi sana huyu. Ni mtu mzima lakini mchonganishi. Mimi siwezi kuruhusu mtu mchonganishi hapa. Anabeba maneno kwangu, sio anaenda kumwambia mamako, sio anamwambia mama mdogo, mara anarudi kwa mama, anasema mimi sina sifa ya kukalia hicho kiti. Sasa kama mimi sina sifa ya kukalia kiti hiki, yeye anawezaje kuwa chini yangu? Nawezaje kuwa na mtu mnafiki? Yule mzee akasema sio mnafiki kwa sababu nazungumza ukweli. Akasema si unaona shida yake? Nawezaje kukaa na adui nyumba moja? Huyu ni adui yangu, siwezi kukaa naye kwa sababu ananipinga. Nakaa na watu ambao wanakuwa wamoja na mimi. Lakini mimi nikamwambia kaka, ulikosea sana kumfukuza mtu huyu. Hata kama ungesitisha kufanya naye kazi, lakini sio kumfukuza. Hili eneo ni kubwa sana, si ndio? Na pale mahali mzee alimjengea kwa ajili ya kuishi maisha yake, sio kwamba alikuwa akiishi ndani ya nyumba zetu na mama zetu. Mzee alimjengea ile nyumba ili aweze kuishi, na alisema atakaa hapa akipata mahitaji yote. Kwa nini wewe umemfukuza? Ungemsitisha kufanya kazi, lakini ungempa mahitaji yote na aendelee kukaa pale. Sasa huko huyo mzee Unamwambia aende akaoe, anaweza akapata mke wa kuoa. It's okay, anaweza akapata mke wa kuoa. Atampa nini? Yeye ameshazoea kufanya kazi hizi za madawa, atafanya kazi gani? Nikamwambia kaka, kama ungelifikiria hili kwa upya, uone namna ya kumsaidia huyu mzee, kwa sababu nahisi baba hawezi kupendezwa na hili. Kaka akasema hawezi kupendezwa na lipi bwana? Hawezi kupendezwa na lipi? Season ya mzee ilishapita. Hii ni season yetu sisi. Sisi ndio tunachagua watu wa kuwa nao, si ndio? Hata mimi siku ikatokea nikaondoka, season yangu imeisha. Na wale watu niliokuwa nao wajue kabisa na wao wameondoka kwenye mazingira haya, kwa sababu kinakuja kizazi kingine. Acha mambo yako bwana, sipende kuongea vitu ambavyo havieleweki. Aliniambia hivyo kaka, lakini mimi nilimwambia kaka, mi basi nikuombe usimwache mzee huyu akaenda mbali, msaidie, msamehe. Kuna jambo alikukosea, msamehe. Umempa adhabu hii inatosha, atakuwa amejifunza. Tafikiria, nitafikiria. Niko na kazi mapema na asubuhi hii, mngeniacha nifanye kazi. Hapo kaka hajanipa nafasi hata kusema mdogo wangu uko niko busy, lakini nipate nafasi hata tuongee mdogo wangu. Hana huo muda, hana huo muda kabisa. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Lameck katika siku njema ya leo. Nikushukuru sana msikilizaji, kwanza kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza. Nikutakia usiku mwema.